Asema zayyana Allahu Muhammadan sallallahu alayhi wasallam, alimpamba Mwenyezi Mungu Muhammad sallallahu alayhi wasallam.
Abubakar.
Abu Bakr bin Tahir, sio?
Abubakar Muhammad bin Tahir.
Wasema qala Muhammad ibn Abu Bakr bin Muhammad bin Tahir fi nuskhati Muhammad bin Tahir ay bin Muhammad bin Ahmad bin Tahir al-Ashbili al-Qaisi. وبهذا يعرف أنه ليس المراد به عبد الله بن طاهر الأزهري. Haya, kwa amesema Abu Bakri bin Muhammad bin Tahir ya? Asema zayyana Allahu Ta'ala Muhammadan bizinati rahma, amempamba Mwenyezi Mungu hali ya kuwa ametukuka Muhammadi kwa kipambo cha rehma. Fakana kaunuhu rahma, kukawa kule kupatikana kwake ni rehma. Sawa. Wajamiu shamailihi wa sifatihi rahma, na tabia zake zote na sifa zake zote zikawa ni rehma, rehma juu ya viumbe. Na ile ma arsalnaka ila rahmatan lil alamin, rahmatan ala alkhalqi, ikawa vyote hivyo ni rehma juu ya viumbe. Faman asabahu shay'un min rahmatihi fahuwa naji, ambaye kimempata yeye kitu katika rehma ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama, basi yeye ndiye mwenye kuokoka fi daraini, katika dunia na akhira. Min kulli makruhin, kuokoka na kila chenye kuchukiwa, maana kila ya kulli maghdubi ya walwasilu fihima ila kulli mahbubi, na wewe ndiye mwenye kufika katika daraini, katika dunia na akhira, kwenye kila lenye kupendwa. Ala tara, huoni anna Allah ta'ala yaqul, wa Mwenyezi Mungu hali ya kuwa ametukuka anasema, wama arsalnaka illa rahmatan lilalamin, Sura Al-Anbiya aya 107. Fakanat hayatuhu rahmatan, ukawa uhai wake ni rehma, wa mamatuhu rahma, na kufa kwake pia ni rehma. Sawa. Sasa hii wama arsalnaka illa rahmatan lilalamin ay min ghairi taqyid lilmu'minina, kwa walimwengu wote, au liummatihi duna ghairihim min almakhluqina. Sawa. Fakanat hayatuhu rahma wa mamatuhu rahma. Sawa. Vile akiwa kafa pia ni rehma kwetu. Sawa. Si kwamba akiwa kafa ndiyo basi, kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam kafa kisha kufa basi sasa hata kutawasal naye huwezi tena, labda pale alipokuwa hai. Sasa akiwa kafa huwezi kutawasali naye. Je, na utume ndio basi hana tena kwa kuwa kafa, si mtume tena utume basi tena hana daraja tena. Sasa kwa sasa hivi akitokea mtu akisema Muhammad si mtume, hakufuru maana kafa, si ndio hivyo? Yule atabaki kuwa ni vile vile akiwa hai na akiwa kafa, kama vile ambavyo alipokuwa hai ilikuwa hana uwezo kama wa Mungu, na akiwa kafa pia hana uwezo kama wa Mungu. Sasa kama ilikuwa aweza tawasal naye akiwa hai, basi akiwa kafa pia aweza tawasal naye. Kama ikiwa alipokuwa hai Mwenyezi Mungu asema walau annahum idh dhalamu anfusahum ja'uka wastaghfirullah wastaghfara lahum rasul, sikasema hivyo na mpaka leo ni rasul. Basi hata sasa hivi pia mwambia yeye mtume mtakie msamaha kwa Mola wako ni sawa, si rasuli bado.
Kama alikuwa asikizwa akiwa hai na akiwa kafa pia asikizwa. Kama alikuwa aweza kuomba akiwa hai na akiwa kafa pia aweza kuomba. Sio kwamba sasa hivi basi ni mzoga tu umelala hauna chochote. Pale akiwa hai alikuwa ni mtume aweza kuombea, lakini sasa hivi ni mzoga tu hawezi kuombea. Si kweli. Kiitakidi hivyo tutakuweka kundi jingine wewe, sio kundi letu. Umeelewana eh? Ndio bana tusaidia hapa, sema bal walaysa hunaka mautun wala fautun bal intiqalun min halin ila hali wa irtihalun min darin ila dari fa inna almu'taqad almuhaqqaq annahu hayyun yurzaq. Itikadi iliyohakikishwa ni kwamba mtume yu hai huko aliko aruzukiwa. Sasa kakaje kama yu hai basi uhai wake huu sawa na ule. Sema tu pale alikuwa akaa na watu akamuona afanya ibada afundisha. Sasa hafundishi, afanye ibada. Tukishakufa afanye ibada, sio ni hivyo tu, lakini yote yapo vile vile, daraja yake ile ile, rehma vile vile kwa walimwengu. Nafikiri tunaelewana jamani eh? Nasema kama qala sallallahu alayhi wasallama, kama alivyosema yeye Mtume sallallahu alayhi wasallama, hayati khairun lakum wa mamati khairun lakum, uhai wangu ni kheri kwenu na kufa kwangu ni kheri kwenu. Hiyo hadithi amepokea Al-Harith bin Abi Usamata katika musnad yake na katika na Al-Bazzar pia alipokea bisnadi sahihi sema hayati khairun lakum, uhai wangu ni kheri kwenu, wa mauti khairun lakum, na kufa kwangu pia ni kheri kwenu. Sawa.
No.
Wa kama qala alayhi salatu wassalam, na kama alivyosema Mtume sallallahu alayhi wasallam, idha arada Allahu rahmatan bi umma, akiukusudia Mwenyezi Mungu rehma, akiikusudia Mwenyezi Mungu rehma kwa umma, qabadha nabiyaha qablaha, humuua mtume wake kabla ya umma huo, fajalahu laha faratan wa salafa, humfanya mtume huyo kwa umma ule ni kitangulizi chenye kuandaa wema na ni kitangulizi chema. Hadithi hiyo ameipokea Muslim kutoka Abi Musa al-Ash'ari. Sawa.
Sababu hadithi ya kwanza daraja yake amesemaje? Hadithi ya kwanza daraja yake ya hayati khairu lakum, ya hayati khairu lakum,
Kwamba nini? Ya hayati khairul lakum, kwamba
daraja yake ni sahihi ni dhaifu.
hii hadithi hayati khairul lakum wa mamati khairul lakum, yani wa mauti khairul lakum, ameipokea Abi Usama katika musnad yake na Al-Bazzaru biisnadin sahih. Al-Bazzar ameipokea kwa sanadi iliyo sahihi. Sasa tena asema akhrajahu Al-Bazzar hadithi ya 845 min hadithi Ibn Mas'ud. Qala al-Haythami fi Majma'i az-Zawaid rijaluhu rijalu sahih. Al-Haythami yasema hii wapokeaji wake ni wapokeaji wa sahihi. Wasahahu as-Suyuti fi Manahil as-Safa wanzur Fayd al-Qadir.
Hapo kuna taarifa sema dhaafahu al-Albani rahimahullah fi dhaif
Asemaje dhaafahu nani?
Albani.
Albani. Sisi hatuwezi kushika dhaafahu al-Albani tuache sahahu Suyuti. Yaani nikupe mfano. Ukisema dhaafahu al-Albani ni sana kusema dhaafahu Sheikh Muhammad bin Ayyub. Ni watu wa zama hizi moja. Sema tu Vitabu vyatoka huko ndio vimemtaja Albani, lakini huko hakuna vitabu vilivyomtaja Sheikh Muhammad Ayub. Sasa hebu tutieni katika akili sasa. Sheikh Muhammad Ayub asema ni dhaifu, Suyuti kasema ni sahihi, wamshika nani? Al-Haythami asema ni rijaluhu rijalu sahihi, Sheikh Muhammad Ayub asema rijaluhu rijalu dhaifu, wamshika nani? Sasa ingawa Sheikh Muhammad Ayub asingethubutu kusema hivyo na hakuthubutu. Sasa tuweni macho sana na hizi dhaafa al-Albani, wala sio kadhani kwamba unapokuta imeandikwa sahahahu Tirmidhi wal Albani ukaona Tirmidhi na Albani ni kitu kimoja. Hapana, Albani kafa nyuma kuliko Sheikh Muhammad Ayubu.
Sasa mudiri,
Unaelewa eh?
Yani katangulia shekhe
ukiikuta sasa kama
Sheikh ndo kafa kwanza, baadaye akafa Albani.
alafu ndo
Nadhani si 99 ndo kafa Albani. Sheikh Muhammad Ayubu kafa 97.
na saba
Basi si hao hao. Sasa Suyuti kasema sahihi, Albani asema dhaifu. Kana tumsikize Albani. Ha?
mudiri, kwa hiyo ukiikuta sasa hiyo saha Albani hiyo ukaipiga mstari ili ukautosha ushahidi kwa wanao, sasa haina
Ewa. Kama una vitabu vyako sasa wataka uache wanao, tena utakuwa umefanya vizuri sana.
eh.
Hasa mfano wa hii kwamba kuna wanawazuoni wakubwa wametangulia wasema hii sahihi, kaja Albani asema hii dhaifu.
alafu yeye kapita na wao.
Futa ile dhaafahu al-Albani, ipige mstari kabisa, ili mwanao akija akishika hicho kitabu ajue kwamba hii baba alikataa.
Na shekhe, kwenye kitabu hiki inaonekana ni cha muda kidogo, samani kabisa, samani kidogo, nilichoona kama ni cha muda, lakini naona Albani wa juzi, alafu akuta neno lake kwamba hii imekuwaje kwaje mpaka ingiza kwamba hii dhaifu.
Unaelewa? Vipi? Unajua nini?
Naam.
Sisi tutasema kwamba Albani ni mwanazuoni, amefanya juhudi zake kama walivyofanya kazi juhudi wanazuoni wengine. Hiyo nafasi yake, tumpe nafasi yake kama mwanazuoni. Unaelewa? Hatumtwezi, hatufanyeje? Hatumtwezi mwanazuoni, lakini pale anapopingana na wanawazuoni waliotangulia kwa sababu tu ya mtazamo, mara nyingine anaweza kuwa kadhoofisha kwa mtazamo tu. Sasa pale anapokuwa amepingana na wanawazuoni waliotangulia, hatuwezi kumshika yeye. Na hili linatokana na nini? Kwamba yeye amejitahidi katika kupekua upande wa hadithi, sawa? Amejitahidi kupekua upande wa hadithi, lakini sasa kila mtu ana nafasi yake. Hao kina Tirmidhi na kina Suyuti walikuwa ni magwiji wakubwa wa hizo hadithi, si kama yeye. Pamoja kwamba ni mwanazuoni kafanya juhudi zake, lakini huwezi ukamweka nafasi sasa kwamba hadithi hii kuna ikhtilafu katika usahihi wake, kuna ikhtilafu nani na nani. Tirmidhi asema ni sahihi, lakini Albani asema dhaifu, kwa kuna ikhtilafu. Hilo hapana. Umeelewana eh? Hilo hapana. Tirmidhi atabaki kuwa ni Tirmidhi, Suyuti atabaki kuwa ni Suyuti, na Albani atabaki kuwa ni Albani. Kama tunavyoheshimu mashehe zetu, na yeye tutamheshimu kama shehe, hata kama sio shehe wetu. Si shehe wetu kwa sababu misimamo yake na yetu tofauti, lakini tutamheshimu ni shehe wa Waislamu, na ni shehe alikuwa akizungumza hadithi za Mtume, akizungumza Qur'ani, tayari ni shehe wa Waislamu, lazima apewe hadhi yake kama shehe. Ndio wote hao Albani, Uthaymeen, nani, wote ni mashehe wa kuheshimika na wamefanya kazi kwa kiasi chao walichojaliwa. Lakini basi si kwamba wamefanya kazi wao hawa mashehe zetu huku tena ndo hawakufanya kazi.
Kiasi kwamba wewe ukisema jambo, mimi shekhe wangu kanifundisha hivyo, ambiwa wewe rejea kitabu fulani, kasemaje Uthaymeen? Ah, Uthaymeen kasema na shekhe wangu kasema.